Hakika katika watu waliopendelewa na Mungu hapo ulimwenguni na wewe umo.
Kivipi?
Ah, macho yako, umbo lako, lakini zaidi kiuno chako unavyoweza kukitumia hasa katika kusakata rumba. Hmm?
Kweli?
Yeah, ni kweli, kwani wewe ukijitazama hujioni?
Mtazamo wako wa macho ni tofauti na mtazamo wangu wa macho. Ila asante kwa kunisifia.
Asante kwa kushukuru. Mimi naitwa Stewart Benson Shinashu. Wewe mwenzangu sio mshina?
Naitwa Priska.
Wow, Priska. Nice name. Beautiful name. Delicious kind of name. Hakika wazazi wako walijua namna ya kukuita jina.
Na maana gani kusema?
Ah, maana yangu ni kwamba jina lako limesadifu uhalisia wa wewe jinsi ulivyo. Hakika wewe ni Priska. Umbo lako, mwili wako, jinsi ulivyovaa umependeza. Yeah.
Okay.
Una deserve kuwa Priska.
Asante.
Ah, vipi unaonaje kama ukiagiza vinywaji, tukaagiza chakula, tukanywa, tukala, tukafurahi, tukaenjoy, alafu mambo mengine kinachofuata nadhani eh?
Okay.
Yeah.
Jessica, wewe si mwanadamu wa kawaida, wewe ni malaika mwenye umbo la mwanadamu. Yaani umeiondoa huzuni yote niliyokuwa nayo, moyo wangu umeujaza furaha. I'm proud of you. I'm proud of you.
Usijali Salum, mimi ni zawadi ambayo Mungu amekupatia ili nije nikupe upendo, furaha, amani.
Katika vitu ninavyopenda kwenye maisha yangu, napenda sana kupewa furaha na kupewa upendo. Kama kweli utanipa upendo, na kuahidi nitakupenda Jumatatu, nitakupenda Jumanne, nitakupenda Jumatano, nitakupenda Alhamis, nitakupenda Ijumaa, nitakupenda Jumamosi, nitakupenda Jumapili, siku ambayo yenye Mungu amepumzika alipomaliza kuiumba dunia na vitu vyote vya thamani vilivyomo.
Ya kweli haya unanipanga tu hapa.
Baby, unaangalia nini?
Ah, ah. Naangalia Zapa. Ili ni tamu, umeshawahi kuinywa?
Baby, nataka uchanganye vitu. Hebu kunywa tuondoke.
Kwani wewe unakunywa ni nini?
Upo.
Ah, dongo.
Umeelewa? Unaosha sawa.
Mimi niko sawa.
Fanya tuende basi baby. Nimeshachoka.
Ah. Haya. Ah. Baby.
Mm.
Nisubiri mara moja naenda toilet. Sawa?
Usichelewe.
Ah, sio, nakuja sasa hivi. Sawa?
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza ushabadili mpaka jina sora tena, kiboko ya wadada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe Umalaya na wewe, yeah. Kila chaka unajulikana, unajiona.
Aisee, mtoto una macho ya kushawishi sana. Yaani ulivyoniangalia tu akili yangu yote ikapotea.
Kweli kipenzi?
Yeah. Na wewe kama ukutoka kwenye ukoo wa Delila, basi utakuwa umeanzisha ukoo wako hapa Tanzania.
Huo ukoo nataka tuuanzishe mimi na wewe.
Kweli?
Kweli.
Nitajivunia sana kuwa kwenye ukoo wako, sababu kuna vitu vingi nitafaidi.
Kama nini?
Utamu wa buyu la asali.
Usijali kipenzi, huo utamu hata sasa hivi ukitaka nitakupatia.
Eh?
Umalaya na wewe, yeah. Kila chaka unajulikana, unajiona mwamba sana, ila dunia shujaa itakufunza, itakufunza we.
My love. Welcome. Welcome. Feel free. Be comfortable. This is my home. And this is your home. Kuwa free. Kuwa free-minded. Wow. This is your home. And I am the boss, the king, and you are the queen of the house. Okay? My love, tumekula. Tumekunywa. Yani tumecheza mziki. Kiufupi tumeenjoy. Ila kilichobaki saizi nadhani umefika ule muda, muda maalum wa saa wa mimi na wewe kupeana joto la mwili.
Sina usemi zaidi mpenzi. Wewe fanya chochote.
Wacha wewe, serious.
Yeah.
Priska, nadhani sasa mimi muda wa kutumia maneno sina. Nahitaji nitumie vitendo ili niweze kukuonyesha nguvu na uwezo gani nilionao katika michezo kama hii.
Yeah, yeah. Kumbe mapenzi raha hivi, ukipata na kupenda kwa dhati mkapendana. Kumbe mapenzi raha hivi, ukipata ile kujulia mnavokutana. Jamani, mapenzi raha, oh, yani kumbe raha, oh, mapenzi jamani raha, mimi napendwa napewa raha, jamani huku raha, yani penzi raha sana, oh yeah. Yani raha, yani raha, oh mapenzi, penzi, yani raha, ni raha, oh raha sana, yeah, yeah, yeah.
Chooni muda wote huo.
Umechelewa sana right?
Yeye umechukua muda mrefu, nusu saa nzima jamani.
I'm sorry my baby, I'm sorry. Niambie tukitoka hapa tunaenda wapi?
Kokote.
Kokote.
Kokote utakotaka wewe.
Mbona siku yangu ya leo ni ya baraka? Nikishuka huku chini baraka. Nikipanda huku juu baraka. Ai. Sasa twende nikupeleke popote unapotaka mimi. Sawa mtoto?
Basi
Ah. Subiri. Unapotaka mimi kweli?
Wow. Eh? Wow. Huyu ndo yule mramba mabuyu ya asali.
He the one?
Yes, he's the one. Huh?
Brother, mimi mke wako kuniambia kama ameolewa, bali aliniambia kama wewe ni kaka yake.
Oh. Oh. I can smell a beautiful, delicious stuffs. Yeah, beautiful aroma. Huyu bwana aliramba buyu la asali mke wangu na mchana kweupe akatangaza hadharani kwa kalilamba buyu la asali. Sasa na mimi nataka nirambe buyu lako la asali.
Brother, brother, please nakuomba, naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako.
Oh. I wanna offer him a VIP kind of treatment. Can you? Hey, money guy. Hey, money guy. I want to give him, to offer him a VIP kind of treatment.
Brother, naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako.
Hey. I wanna offer you a VIP.
Pia kuniambia kama Hey!
You get no room to escape, man.
Hey.
You get no room to escape, man. Nataka nikupake wese.
Naomba unisamehe.
Nataka nikupake kitu kinaitwa kalma.
Baby, nimeenjoy sana usiku wa jana. Kuwa na wewe siku mzima, hakika nimefurahi sana.
Mimi nimefurahi zaidi yako.
Are you serious?
Yeah, I'm serious. Because you promised me to give me love. Na umetimiza ahadi yako. Usiku wote nimelamba buyu la asali. Ni tamu na nimelipenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo. Kama ulifurahi. Furaha yangu mimi ni kuona ukiwa na furaha.
Naamini nisipotulia kwako kwa haki na kweli, basi Watanzania watanicheka sana, hasa hasa wenye roho za kwa nini, wasiopenda uwepo wa Salumu hapa duniani.
Unawe matamu sana Salumu. Nachokuomba, baki na mimi. Mimi ni wako kuanzia jana, leo, kesho na hata milele.
Me too my oxygen. Napenda midomo yako sana, hasa umwenye wako na jinsi meno yako yalivyojipanga vizuri. Wana enjoy.
Nashukuru sana. Naomba basi nikuandalie chai.
Ma, nahitaji uwafurahishe watu wanaopenda uwepo wa Salumu hapa duniani kabla hujaenda kuniandalia chai. Kwa mara nyingine tena, nahitaji unionyeshe utamu wa mate yako.
Ombi lako limekubaliwa.
Wow.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sorako tena, kiboko ya wadada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe.
Karibu.
Habari?
Safi.
Samahani, namuulizia mwenye nyumba.
Mwenye nyumba ndo mimi.
Sasa dada yangu, ungekuwa mwenye nyumba nisingekuuliza.
Kama umeshindwa kumjua mwenye nyumba, japo ndo unaongea naye kwa sasa, utakuwa unamtafuta mtu usiyemjua. Unaweza kuondoka nyumbani kwangu.
Baby.
Yes.
Baby, unaongea na nani?
Huyo kijana anamtafuta mtu asiyemjua.
Oh. John, karibu.
Hello baby.
Yes, hello. Naongea na nani?
Unaongea na Malaika.
Malaika.
Yes baby, umemsahau Malaika? Nimwambia kwamba utajivunia sana kwa kwenye ukoo wake, maana kuna vitu vingi utafaidi kutoka kwake.
Oh, malaika wa moyo wangu. Nisamehe sana kwa dhambi ya kusahau. Pia naibariki siku ya leo kupigiwa simu na wewe. Nikwambie kitu.
Niambie baby.
Utamu wa ladha yako ulionilambisha jana, aisee, sijawahi kuipata popote hapa duniani. Nimelamba bula asali la wanawake wengi wenye kujielewa na wasiojielewa, lakini ladha yako ni ya kipekee, umewazidi wote.
Oh, wow kipenzi. Lakini mi nahisi jana ukufaidi vizuri. Unaonaje leo tuonane sehemu ya pekee yetu tu pasipokuwa na Doto Magari, Baba Levo pamoja na Mwijaku ili ufaidi kwa kutulia, si ndio baby?
Wow. Na ili ni kufaidi kwa utulivu au machao watatu wasiwepo. Yaani bora uwepo wa panya ndani ya nyumba kuliko uwepo wa machawa. So ngoja nijiandae mpenzi. Nikianza safari nitakwambia unielekeze mahali ulipo ili nije.
Sawa baby, hamna shida. Haya, bye.
Yes.
Baby, ulikuwa unaongea na nani?
Kwani nilichokuwa nakizungumza hapo umekisikia?
Hapana.
My oxygen, nilikuwa naongea na anko wangu yuko Geita.
Sawa, twende basi tukanywe chai.
Poa, nakuja mpenzi wangu.
Nakusubiri.
Haya.
Unaweza kufika kule nyumbani ulipokuwa unaishi. Nikuelekeze umehamia hapa hivi.
Yeah. Niliona bora nihame sababu kadri nilivyokuwa nazidi kuishi pale sikuwa comfortable. Nikaamua nibadilishe mazingira angalau nikae.
Lakini shemeji, najua kitu alichokufanyia dada yangu kinauma sana na kinaumiza.
Shemeji, sio tu kuniumiza sana, ila kanidharau, kanifedhehesha na kanidhalilisha sana. Yaani hawezi amini, nimefika sehemu mpaka nawaza, yani kwa nini nilikutana naye kwenye maisha yangu. Shemeji, huwezi amini, yani mimi niliweka nta kwenye masikio yangu, nikaziba mboni zangu hizi, lengo tu ili nisiweze kuona wala kusikiliza mwanamke yoyote, ila nimuone na kumsikiliza mke wangu peke yake. Lakini can you imagine, haya ndo malipo ya wema wangu wote. Hiki ndicho alichonilipa.
Lakini shemeji, hapa duniani tumeumbwa kukosea, najua. Kwa na Mungu mwenyewe anasisitiza tusamehe 7 mara 70, msamehe. Anajutia sana kwa alichokufanyia. Msamehe tu dadangu.
Shemeji, maneno yako yanaonekana yana uhai ndani yake. Nadhani hata malaika huko mbinguni wanajivunia uwepo wako hapa duniani. Eh? Lakini naweza kuuliza jambo moja shemeji yangu.
Naam.
Imagine wewe ungelikuwa ndo mimi, halafu mkeo ukakufanyia kama alivyonifanyia mimi, wewe ungefanya? Get into my shoes and experience the pinch. There you'll get to know what's going on on my toes. Ungefanya nini? Eh? Ungefanya nini? Ah, nijibu, ungefanya nini? Mimi naona shemeji, wewe leo huna jibu la kunijibu. Labda kama siku ukipata majibu ya swali langu, unaweza kuja tukakaa tukazungumza. Nadhani tunaweza tukaliweka sawa. But remember, I am not a mahogany tree to be preserved for harvest. I must pour my sexuality in yours. Let's call a day and have a nice day.
Habari yako mwanafunzi mzuri?
Salama, shikamoo.
Unataka kuninyima nini? Niambie mambo, nikwambie poa.
Mambo vipi?
Wow, unaonekana una akili sana. Poa. Mbona uko peke yako hapa?
Namsubiri rafiki yangu, tunaenda shule.
Oh. Ujue Tanzania tunahitaji watu kama nyinyi ili mje kuondoa ujinga wa vizazi vinavyokuja, na vile vile inabidi kuwalinda.
Asante.
Wow. Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara, wewe ni binti mzuri sana. Nadhani hata kwa shuleni kuna wavulana wao wanakutolea macho ya kutamani. Hivi Sara, hivi wewe haupendi kama mtu akijitolea kukulinda ili usishawishiki na hawa watu wasiojielewa, mtu akupe unachokitaka kwa muda unaotaka wewe, na utakapomaliza shule akuoe? Waupendi?
Napenda.
Wow. Kweli. Basi mimi nimejitolea kufanya hivyo kwa ajili yako. Sara, twende basi nikakununulia kitu kitamu.
Kitu kitamu?
Yeah.
Kitu gani?
Ni surprise. Twende basi, nitatafuta bodaboda wa kuwaisha shuleni ili usichelewe. Twende.
We Sara.
Huyu ndo rafiki yangu niliokuwa namsubiri.
Basi unaweza ukanipatia daftari pamoja na kalamu yako nikuandikie namba zangu, utanicheki.
Vipi bro?
Poa.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza. Tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sorako tena, kiboko ya wadada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe umalaya na wewe yeah. Kinachaka unajulikana, unajiona mwamba sana, ila dunia shujaa itakufunza, itakufunza we. Wewe itakufunza dunia hii oh.
Ah, bosi.
Oh. Mambo vipi?
Poa. Tunaona leo umeamua kutusurprise bosi.
Surprise? Kivipi?
Ah, ni muda hujafika hapa.
Ah. Johnson, unajua mimi kama bosi wako I am always too busy. Leo nipo huku, kesho nipo huku, kwa hiyo inakuwa ni nadra sana kukaa na kuja kuja hapa.
Nikutoe tu hofu bosi. Kazi zinaendelea vizuri na usiwe na wasiwasi kabisa na sisi.
I always trust you. Mimi nakuamini. Kwa hiyo najua everything is good.
Hello babe.
Yes, hello.
Babe, nimechoka kuangalia TV mwenyewe. Nahitaji kutoka.
Oh.
Kwa hiyo unataka utoke ama unataka tutoke?
Nahitaji tutoke.
Basi okay. Get ready, ni nafika hapo nyumbani sasa hivi.
Sawa mpenzi.
Aha. Johnson, mimi nadhani tuendelee kuwasiliana.
Hakuna shida bosi.
Beautiful who you are, malaika wangu. Wewe una represent Afrika. Hata watu wenye ngozi nyeupe wakikuona wanaiona Afrika, Tanzania, nchi yenye amani na upendo.
Asante mpenzi wangu. Vipi, mbona umechelewa kufika?
I'm sorry kwa kuchelewa. Nimefika, niambie.
Njoo tuogelee.
Mimi si mpenzi wa kuogelea maji ya kimwili. Mimi ni mpenzi wa kuogelea maji ya kiroho yenye uvuguvugu ndani mwake, yenye ladha ya chumvi.
Nikwambie kitu baby. Nimeipenda saa yako.
Oh. Mali yangu ni ya kwako.
Na simu iko wapi?
Simu kunayo mfukoni.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sora tena, kiboko ya wadada unajiona mwamba sana, Tena mitungi na wewe, umalaya na wewe, yeah. Kichaka unajulikana, unajiona mwamba sana, ila dunia shujaa itakufunza.
Malaika moyo wangu, aisee, ulichokifanya leo ni kikubwa zaidi ulichokifanya jana. Najiuliza maswali, kama cha leo ni kikubwa zaidi ya kile ulichokifanya jana, je, cha kesho kitakuwa cha namna gani?
Cha kesho kitakuwa kikubwa zaidi ya cha jana na leo pia.
Wow. Sasa nimegundua kitu.
Kitu gani hicho mpenzi?
Wewe kama si mmoja wa wale malaika wawili waliotumwa Sodoma na Gomora kwenda kumwokoa Lutu na familia yake, basi wewe utakuwa ni ule malaika aliyotokea mitume 12 na akawatangazia mkombozi wa ulimwengu hayuko tena katika wafu, bali amefufuka. Na kama yule malaika si wewe, basi wewe utakuwa kwenye orodha wale malaika waliotupwa duniani baada ya kutembea na wanadamu na kuchanganya akili ya wanadamu kama jinsi wewe unavyochanganya akili yangu.
Baby, ndo mwanzo tu wa mahaba unaongea maneno yote hayo. Je, nikikufikisha kwenye dunia yangu nikakupa kila ladha ya nyama, si utavua nguo wewe uweke kichwani?
Kumbe mapenzi raha hivi, mkipatana kupenda kwa dhati mkapendana. Kumbe mapenzi raha hivi, ukipata ile kujulia mnavokutana. Jamani, mapenzi raha, oh, yani kumbe raha, oh, mapenzi jamani raha, mimi napendwa napewa raha, jamani huku raha, yani penzi raha sana, oh yeah. Yani raha, yani raha, oh mapenzi, penzi, yani raha, ni raha, oh raha sana, yeah, yeah, yeah.
Ndo furaha yangu nivue nguo niziweke kichwani, ili Watanzania wote na Afrika nzima wajiulize maswali kuhusu mimi, na mbele yao nitazitangaza sifa zako na uwezo wa mahaba ulionao.
Baby, basi kuwa tayari kupokea kila ladha ya nyama kutoka kwangu malaika.
Mimi niko tayari muda wote. Pia kama una ladha ya nyama ya simba, nipe usinibanie. Au kama una ladha ya nyama ya tembo, nipe minofu yake, ni faidi. Au kama una ladha ya nyama ya chui, nipe mchuzi wake, niunywe chukuchuku.
Baby, unajua maneno yako yananichekesha sana. Nadhani wewe aliyekuroga atakuwa ameshakufa.
Nani mwingine wa kuniroga kama si wewe malaika wangu? Know that I'm crazy about you. Na kwa ajili yako niko tayari kuuza nchi jirani na Tanzania, na pesa zote nikupe wewe enjoy.
Baby, are you serious?
Halo?
Mimi Sara ndo natoka shule.
Baby. Huyu ni mtoto wa anko wangu, naomba nimsikilize.
Babe, yule kijana aliyokuja jana nyumbani ni nani yako?
Yule kijana anaitwa John. Ni mdogo wake na aliyekuwa mwanamke wangu. Alikuja kumwombea msamaha dada yake, anataka eti turudiane. Really?
Kwa hiyo babe, umemsamehe huyo mkeo?
No, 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 no. Siwezi kumsamehe. Siwezi kumsamehe. Yaani hata malaika tu walioko hapa angani hawawezi kumsamehe. Kwa dhambi alionifanyia sitoweza kumsamehe.
Babe, kama amechezea hiyo bahati, mimi siwezi nikaichezea.
Wow, serious? Basi mimi nitajivunia sana upo wako. I'll be so proud of you. Yes.
Tukitoka hapa tunaenda?
Nitakwambia tukitoka hapa tutaenda wapi. I want it to be just like a surprise.
Okay.
Kumbe mapenzi raha hivi, mkipatana kupenda kwa dhati mkapendana. Kumbe mapenzi raha hivi, ukipata ile kujulia mnavokutana. Jamani, mapenzi raha, oh, yani kumbe raha, oh, mapenzi jamani raha, mimi napendwa napewa raha, jamani huku raha, yani penzi raha sana, oh yeah. Yani raha, yani raha, oh mapenzi, penzi, yani raha, ni raha, oh raha sana, yeah, yeah, yeah.
Aisee Sara, sikutegemea kama unaweza kunipigia simu.
Mimi naenda nyumbani sasa.
Sara, kwa nini uondoke wakati bado hujaniona? Kwani wewe hutaki tena kuniona kwa mara nyingine?
Nataka ila muda ndo hauruhusu.
Wow, haya niambie hapo kuna nani?
Ah, nipo mwenyewe.
Sasa nisikilize. Wewe nisubiri hapo hapo, sawa? Nakuja nikupe kile kitu chako kitamu, sawa?
Kitu kitamu? Hicho kitu kitamu ni kitu gani? Si uniambie tu nikijue.
Sara, si nilikwambia kama ni surprise lakini.
Haya sawa.
Haya, nipatie dakika 2 na kupigia simu, okay?
Ushabadili mpaka jina sura tena, kiboko ya wadada, unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe umalaya na wewe yeah. Kila chaka unajulikana, unajiona mwamba sana ah. Kumbe mapenzi raha hivi, mkipatana kupenda kwa dhati mkapendana. Kumbe mapenzi raha hivi, ukipata ile kujulia mnavokutana. Jamani, mapenzi raha, oh, yani kumbe raha, oh, mapenzi jamani raha, mimi napendwa napewa raha, jamani huku raha, yani penzi raha sana, oh yeah. Yani raha, yani raha, oh mapenzi, penzi, yani raha, ni raha, Ora sana, yeah.
Unafanya nini hapa?
Nimekaa.
Umekaa? Huu muda ulikuwa unatakiwa uwepo nyumbani.
Namsubiri rafiki yangu aje tuende wote.
Namsubiri rafiki yako? Rafiki yako nani huyo?
Suzi.
Suzi. Ah. Haya sawa.
Malaika wangu, mtoto wangu amepata matatizo, so naomba uniruhusu niende nikamsaidie, ila sitachelewa kurudi.
No baby. Naomba tuende wote, mimi sitaki kubaki peke yangu hapa.
No baby, nahitaji ubaki hapa nyumbani ili uniandalie zile ladha za nyama ulizoniambia ili usiku nizifaidi.
Usichelewe kurudi, si ndio?
Sitachelewa.
Sawa.
Malaika.
Bye.
Halo baba.
Yes, hello. Shikamoo mama.
Marahaba, habari za huko?
Ah, sisi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Sijui nyinyi hapo nyumbani.
Namshukuru Mungu. Sasa baba, nilikuwa naomba uje nyumbani tuongee mara moja.
Ah, kwani kuna tatizo mama?
Hapana mwanangu, maongezi tu.
Oh. Basa mama, kuna shughuli namalizia hapa mara moja. Nafikiri nikimaliza shughuli zangu nitakuja hapo nyumbani muda sio mrefu.
Karibu sana.
Asante mama.
Excuse me, madam. Excuse me. Samahani. Nahitaji nikwambie jambo moja la heri, kisha utaendelea na safari zako.
Nakusikiliza.
Kama wanawake wote wa Kitanzania wangekuwa wanavaa kwa kujisiri kama jinsi wewe ulivyovaa, aisee, wanawake wote wangependeza usoni pa Mungu Baba. Mungu akusaidie uendelee kuwa hivyo ili uwe mfano kwa wanawake wengine.
Asante, nitaendelea kwa hivi.
Asante kwa kushukuru. Mimi naitwa Salumu, sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Sabrina.
Sabrina. Sabrina. Jinsi ulivyo na jina lako hakuna tofauti wowote. Naamini hata malaika wanaolinda pembe nne ya Tanzania ili maadui wasije wakatunyang'anya amani na upendo tulionao, wanapendezwa na jinsi ulivyo.
Asante kaka Salum.
Umeolewa?
Hapana.
Una mchumba?
Hapana. Sijaolewa bado. Nafikiri muda bado. Lakini japokuwa kuna watu wanakuja nyumbani kunitolea posa, lakini naamini tu muda wangu bado.
Basi naiomba hiyo bahati manyima watu wengine, unipe mimi Salum. Nikuheshimishe wewe na familia yako. Na nakuahidi kitu kimoja, ukinipa nafasi kwenye moyo wako, kweli tutaishi maisha hapa duniani, ila yatakuwa ni maisha mfano wa mbinguni. Ziki na njaa hayatakuwa kwenye mahusiano yetu, lakini furaha, amani na upendo utatawala kwenye ndoa yetu. Even culture on earth.
Salum, una hakika na unayosema?
Sihitaji kusema ndiyo au hapana, ila nahitaji nafasi ili haya maneno yote niyageuze kuwa vitendo.
Basi naomba nipe muda nijifikirie.
Sabrina, mimi hata ukiniomba muda wa mwaka mzima ujifikirie kuwa na mimi, niko tayari. Basi tubadilishane mawasiliano. Nahitaji basi ni kuwao iwe ishara ya heshima yangu kwako.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza. Tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sora tena, kiboko ya wadada unajiona mwamba sana. Tena mitungi na wewe, umalaya na wewe, yeah.
Mwanangu, kati ya watoto walioniheshimisha mimi kwenye hii familia yangu, wewe ni mmoja wao. Na mwanangu hakustahili kukufanyia kila alichokufanyia kabisa, hakustahili.
Mama, kurudia mambo yaliyokwisha kupita na akaacha moyo wangu yakiwa yameumiza sana sana. Yaani mama, ni sawa na kuchukua kisu cha moto na kuchoma donda la moyo wangu lilikuwa limeshaanza kukauka. Serious. Serious. Serious.
Ni kweli mwanangu, najua una kidonda kikubwa sana kwenye moyo wako na hujui kitapona lini, ila mwanangu ameamua kubadilika na naomba umsamehe, mrudiane, muishi kama mlivyokuwa zamani.
Msamehe.
Mama, kwenye hilo swala la kumsamehe, mimi nishamsamehe. Mimi nishamsamehe. Ila kwenye hili swala la kurudiana haiwezekani, siwezi. Yaani mama, kama ilivyokuwa vigumu kwa taifa la Israeli kurudi Misri kwenye nchi ya utumwa chini ya utawala wa Farao, ndivyo hivyo hivyo mimi sitoweza tena kurudi kwenye maisha yake. Yes. Abadan. Sitoweza katika maisha yake.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo mwanangu. Bado nakuhitaji kwenye familia yangu. Msamehe. Usiseme hivyo.
Mama, mimi nitasema hivyo. Yes, nitasema hivyo. Nitasema hivyo leo na nitaendelea kusema hivyo. Sitoweza kubadilisha chochote katika nilichokizungumza. Yaani kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa hii dunia.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sora tena, kiboko ya wadada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe.
Ehe, unampeleka wapi mwanafunzi?
Eh? Nampeleka tuition.
Tuition toka lini logic ikawa tuition?
Kuna bodaboda naenda kuongea naye ampeleke shule.
Acha upumbavu. Ametoka shule tena arudi shule.
Ampeleke nyumbani.
Acha ujinga. Serikali Tanzania itakufunga. Wewe kung'uta vumbi lako na ujinga wako kichwani, twende nyumbani kabla sijapigia wazazi wako simu. Pita huku, unapita wapi? Unamwachana ni begi? Achia begi. Achia begi. Pita hapa. Ndio maana shuleni azimo, ujinga ujinga tu umekalia ujinga ujinga. Pita hapa haraka. Pita hapa, nasema pita hapa. Unacho ujinga. Alafu na wewe nikuulize, unajisikia raha gani kutoka na vitoto vidogo vidogo kama hivi? Umezunguka kote, umekosa wanawake kutembea nao mpaka kutembea na watoto wadogo kama hawa. Hebu vaa viatu vya wazazi wake, wakijua nafikiri watajisikiaje? Focus na maisha, unashindwa focus na maisha. Naona unaanza kuishikashika serikali. Unaichezea serikali wewe. Miaka 30 na kuhusu.
Hello, my oxygen Jessica.
Salum, mimi Sema oksijeni wako kuanzia leo.
Kwa nini?
Nijitolea maisha yangu kukupa furaha, kukupa upendo, lakini wewe sio mtu kulisika kabisa. Kwa taarifa yako, nilisikia kila kitu ulichozungumza na kimada wako mwanzo mpaka mwisho.
Nisikilize baby, usipanic. Basi nisubiri nirudi nyumbani tukae chini tuyazungumze.
Naomba unisikilize Salum, ulivyoondoka tu na mimi niliondoka. Sasa rudi nyumbani kwako ukalinde hiyo nyumba yako.
Sina ujasiri wa kujitetea kwenye simu. Please basi unielekeze sehemu ulipo nije tukae chini tuyaongee, usinifanyie hivyo. Hello baby.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza ushabadili mpaka jina sorako tena, kiboko ya wadada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe umalaya na wewe yeah. Kila chaka unajulikana, unajiona mwamba sana, ila dunia shujaa itakufunza, itakufunza we. Itakufunza dunia.